Mshahara hauwezi kufanya mtu akatajirika. Hakuna mtu ambaye anaweza aninyoshee mkono tu aseme mimi nimetajirika kwa mshahara. Mshahara unalipwa ili ule tu.
It is clear, mshahara unalipwa ili ule, uweze kutajirika ukiwa na mshahara umeajiriwa. Listen basi, hata busara za huyu ni mtu mzima, ni mzee, ana umri mrefu sana huyu. Amekwambia hivi, huwezi kutajirika ukiwa na mshahara. Mshahara unalipwa ili ule, ili uendelee kurudi kazini. Swali la msingi hapa, kwa muda gani? Sio vibaya kuwa na mshahara na kuanza kuajiriwa. Kwa muda gani? Huko unaniangalia hapa, una miaka 5 kwenye ajira, mshahara ule ule ambao hautoshi kila siku, unalalamika kila siku, kazi umeichoka, uitaki hata kuamka asubuhi, unajisikia overwhelmed, unajisikia umechoka, umechanganyikiwa ukisikia kazi, unazima simu, hutaki kabisa. Lakini kuamka, kusajili kampuni, kusajili jina la biashara yako na kuanza kuchukua hatua juu ya ujasiriamali na biashara ambayo ipo ndani ya uwezo wako kabisa, hutaki, si ndio? Kwamba bora ugali dagaa kwenye amani kuliko wali nyama vitani, si ndio? Ngoja nikwambie kitu kimoja, wazazi wetu wame play it safe, lakini walipoishia ndo nawaona wazazi wetu wote walioko kwenye ajira. Yani kama una mzazi alikuwa kwenye ajira, unafahamu vizuri ninachokiongea. Una play it safe, utaki shida, unataka kuonekana mdada fulani wa corporate, mkaka fulani hivi wa tai, si ndio? Utaishia kwa wazazi wetu walipoishia. Na kama una mzazi aliyekuwa kwenye mshahara, mwangalie dokta, nesi, mwalimu ambaye amekufundisha, angalia walikoishia. Huko ndiko unakoenda, hakuna kitu kinachobadilika tena. Sasa hivi gharama za maisha zinazidi kupanda. Bora hata wao walikuwa na survive, gharama za maisha zilikuwa chini. Sasa hivi gharama za maisha zinapanda, mambo yanakwenda spidi, vitu vinakuwa expensive na vitu vipya vinazidi kugundulika. Then wewe umekalia mshahara wako. Swali ambalo unatakiwa ujiulize ni for how long? Ukipata hilo jibu la for how long, naomba komenti hapo chini neno usajili. Nitakufikia, nitakaa chini na wewe, nitakusaidia kusajili kampuni yako na vibali vyote husika na kuanza kufanya malengo yako na kuzifuata ndoto zako, dream zako na kuanza kufanya biashara unayotakiwa kufanya. Nikisema kufuata passion, kufuata dream, simaanishi uende ukafanya vitu vyako vile vya kucheza cheza alafu kupoteza muda. No, kila kitu kinakuwa kina malengo. Nimekwambia kuna malengo ya muda mfupi, malengo ya muda mrefu na malengo ya muda wa kati. Haya yote kampuni tu ndio itakayokuwezesha kuweza kuyacombine na kuyapangia mchakato na kuwa ni vitu vinavyofikika. Yaani vinatoka kwenye kuwa kwenye idea kuja kuwa kwenye goals ambazo goals zinafikika, sio delusional. Ama nipigie namba inaonekana hapa. Na ukiona haya yote huyawezi, endelea kula mshahara mama.